Nimekutana na post ya Tiwa Savage akiwa amemtaja tena Diamond Platnumz kwenye interview ya Breakfast Club, na Breakfast Club ni moja kati ya platform kubwa zaidi duniani hasa kwa utamaduni wa Mwafrika. Sote tunafahamu namna msanii anapokuwa anatajwa ama anafanya interview kwenye platform hiyo, watu wengi wamekuwa wakijivunia sana, na hata kuna wakati Diamond wakati anaenda kufanya show, anajiandaa kufanya show Royal Albert Hall pale London pamoja na Hot 97, watu walikuwa wanasisitiza kuhusu yeye kushiriki kwenye hiyo platform kwa sababu ni moja kati ya media kubwa sana nchini Marekani. So msanii yeyote anapotajwa, jina lake linapotajwa kwenye platform hiyo, mara zote huwa ni ushindi na ni mafanikio. Kwa hiyo tumeshuhudia sio mara moja, hajaanza Tiwa Savage kumtaja Diamond kwenye hiyo platform. Alianza Ciara, kama unakumbuka vizuri, Ciara wakati anapromote ile album yake, deluxe album ya Sisi, ambako Diamond ameshirikishwa pia kwenye ngoma ya Hello. Wakati anazungumza kwenye hiyo hiyo interview alisema amefanya kazi na Diamond na ilizua gumzo kubwa sana kutokea pale. Unakumbuka watu namna ambavyo walikuwa wanamjadili Diamond kwa namna tofauti, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya Ciara alivyokuwa na muaddress Diamond, alikuwa na muaddress kama msanii mkubwa na msanii wa tofauti sana ukilinganisha na ukubwa wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajiuliza like inakuwaje, na mimi nilikuwa nimeizungumza hiyo nikasema namna ambavyo Ciara amekuwa akimsimulia Diamond kwenye ile interview inaonyesha how much Diamond anaendelea kukua na ni mkubwa kwenye hii game ya Afrika. Ni vile tu kwa sababu anatokea labda Tanzania na nini, lakini kiukweli ni kwamba ukimtaja Diamond unapaswa kumtaja Davido, unapaswa kumtaja Wizkid, unapaswa kumtaja Burna Boy, wakina Asake na wasanii wengine tofauti. Na hiyo sasa imeendelea kudhihirishwa kwenye hii clip ambayo Tiwa Savage ameifanya. Mimi wakati nazungumza, inawezekana kuna watu walikuwa wananiona kama vile mieyusho nazingua, ila ukweli ni kuwa ilipaswa iwe hivyo na inapaswa kuwa hivyo, kuheshimika kwake, kwa sababu tunaona vitu vinavyotokea huko duniani worldwide. So Tiwa Savage amemrecognize Diamond Platnumz kuwa kati ya wasanii wakubwa barani Afrika, na hiyo ilikuja wakati ambako Tiwa alikuwa anazungumza kuhusu issue za Big Three. Unafahamu hao hao Breakfast Club walikuwa wao ndo wameanzisha huo mjadala wa Big Three ya wasanii wa Afrika. Kwa hiyo wakati ambako Tiwa yeye alikuwa na amegusiwa kuhusu hicho kitu, Tiwa akasema kwamba nadhani haipaswi kuzungumzwa tena Big Three sasa hivi. Afrika ni continent, ni bara. So bara lina wasanii wengi na wasanii wengi sana wakubwa. So akatoa mifano akasema ukiachana na Davido, Wizkid na Burna Boy ambao tumekuwa tukiwataja hapa wakati wote na kuwa compete, kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania anafanya mziki mzuri, Mr Flavour na wengine mbalimbali. Kwa nini Diamond once again kwenye mdomo wa Tiwa Savage? Lakini vile vile hii sasa ikumbukwe ni mara ya pili kama unakumbuka. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye ile interview ya Hot 97, na ile kwenye interview ya Hot 97 Tiwa wakati anamuelezea Simba ilibidi avute pumzi kidogo, yani like bwana sasa anaenda kumuongelea mtu wa tofauti, sio mtu wa kawaida. Na akawa anazungumza like anampenda na nini, hayo wengine haya kupendana ya tuachane nayo. We don't know anampenda kwa namna gani. But what tunachokijua ni kwamba anapenda ile uchapakazi wake, energy yake ameisimulia. So hii mara ya pili sasa hivi anamtaja tena, lakini back then huyo si Ciara. Hoja yangu ilikuwa kwa nini Diamond peke yake? Yani kwa nini hatusikii hawa wasanii wakubwa, huyo huyo Tiwa Savage hamtaji Alikiba, hamtaji Harmonize, hamtaji Rayvanny? Hiyo tuseme hiyo top 5 ya wasanii wetu sisi nchini Tanzania. Msanii wa pili sasa hivi kwenye interview kubwa duniani wanamtaja Diamond peke yake. Kwa nini sio hawa ambao nimewataja? Kwa hiyo kuna kila sababu ya kujiuliza na kuendelea kukumbushana namna ambavyo wasanii wetu kutoka Tanzania wanapaswa kufanya kazi kwa bidii, wanapaswa kuisoma game vizuri, hasa hasa hili soko la kimataifa, ili na wao wafike kwenye hizo hatua ambazo Diamond yeye amezifika. So tunaelezeaga hapa kwamba ni very risk kumpeleka msanii mmoja duniani. Kila siku tutamtaja tu Diamond kwenye blog kubwa kwenye maeneo mengine tofauti. What if Diamond akisema leo hii afanye tena mziki? Lakini vile vile kuna ya Mungu mengi, Diamond hatuko naye tena duniani. Kwa hiyo Tanzania ndo tuta drop, tunarudi nyuma kabisa. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa mimi wito wangu kwa wasanii wengine ambao wanafanya mziki mzuri, hasa hawa ambao nimewataja, wa usome mchezo na wao pia waingie kwenye hilo soko. Then kesho na kesho kutwa tuwe tunapata clip za wasanii tofauti. Tumeizungumza mara nyingi sana kuhusu mbinu za kulifikia soko la kimataifa. Zipo namna tofauti, promotion wise, lakini ukiachana na hivyo vile vile kutengeneza mziki ambao unafanya vizuri kwenye soko la kidunia, kuwa mjanja, kuendana na hii spidi ya muziki ambao mataifa mengine yamekuwa yakifanya. Kwa hiyo I wish tu wataje pia na majina mengine wasanii wetu, majina yao yaende, lisiishie jina la msanii mmoja. On to the next one. Nimeisikia remix ya Zuchu, yuko na Spice, one of the best. Kama ilivyo kawaida, nilikuwa balozi, ni ambassador wa mapema kabisa wa kupokea hii aina mpya ya muziki ambayo sasa hivi inafanyika. Jazz House Club, Hip Hop pamoja na hii Afro Rave ambayo wasanii wengi wanaifanya. Nilitolea mifano wasanii hao wakiwemo mtu kama Rema, anazifanya hizo kelebu, unaona namna ambavyo imepokelewa vizuri. Tata Ta ya Burna Boy yuko na Travis Scott. Marioo ndo alianza mapema kabisa kwenye wimbo wake wa ha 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 Tete Dunia Finally, and this time around unamwona Harmonize anafanya, Jay Melody pia anafanya. So Zuchu amefanya uamuzi sahihi kuja na remix ya Amanda kwa sababu ni wimbo ambao umepenetrate sana kiukweli kwenye mataifa mengi ya West pamoja na hata Kenya tu hapo, japokuwa Tanzania kidogo imekuwa changamoto watu kuupokea, lakini kwa mataifa ya wenzetu mziki huu unapendwa sana. Ushahidi uko wazi, wakati ambako Zuchu amealikwa ama ametangazwa kuwa headliner wa mashindano yale ya CHAN yaliyofanyika pale 254 Kenya, unaona namna ambavyo Wakenya wengi walikuwa wanamsubiria kwa hamu Zuchu, na hata comment zao nyingi zilikuwa Amanda, Amanda, Amanda. Zuchu anakuja kuperform Amanda. Kwa hiyo Amanda imefanya vizuri na imesogea. So kufanya kolabo na huyu dada ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wake Afrika, hii itaongeza fan base ya Zuchu, itaongeza pia engagement amini kwa upande zote mbili, kwa sababu Zuchu ni mkubwa tayari East Africa, lakini vile vile ana soko lake la Afrika. Kwa hiyo yeye ata gain pamoja na Zuchu ata gain. After that natamani sana kuona remix nyingine kama itafanyika, basi ifanyike kwa wasanii wengine wakubwa ambao wapo sasa hivi kwenye game wanafanya vizuri. Spice It's Okay ni msanii poa sana, lakini ukweli ni kwamba kuna namna game kama vile haimrecognize, yani kuna wale ambao wasanii wakali but muda wao ni kama vile umepita. I wish tupate msanii latest ambaye atafanya na Zuchu, na hiyo ngoma I believe itabasi itaenda kwenye maeneo mengi zaidi Afrika na kufungua milango mingine mengi zaidi huko worldwide. So tuendelee kusupport aina hii ya miziki kwa sababu ndo international sound, na tumekuwa tukiwalalamikia wasanii wetu kila siku bana, mbona tuwaoni wakienda kimataifa? Ukimataifa ndio huu. So what about now? Ni kuwapa support ili hao wasanii wakatuwakilishe vizuri kabisa huko kwenye mataifa mengine. Mimi natamani siku moja tukiona Hot 97 wanafanya tamasha lao pale Marekani, basi asiende Diamond peke yake, aende Zuchu, aende Nandy, aende Marioo, aende Mbosso, waende na wasanii wengine. But how tunafika huko ni lazima kuwe na support 100% ya support kwa sisi wa Tanzania kuwa boost wasanii wetu waendelee kufanya vizuri. Asante sana, na haya yalikuwa machache. Nashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Upupupodcast. Endelea kufanya hivyo kwa sababu habari zetu ziko nyingi, uchambuzi uko mwingi, na muda mfupi ujao utapokea tena taarifa zingine kutoka hapa.